إنما الأعمال بالنيات.
Amma ba'du, faya ayuha an-nas, usikum wa usi nafsi bitaqwa Allah, fa innaha wasiyatu Allah fil awwalina wal akhirin. Qala azza min qa'il: walaqad wassayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Ndugu Waislam, hakika miongoni mwa sunna za Allah subhanahu wa ta'ala, katika sunan zake alkauniyatu walqadariyya, sunan ambazo zinakwenda kulingana na qadari ya Allah subhanahu wa ta'ala, na sunan ambazo zinakwenda kulingana na maumbile ya Allah azza wa jalla na makadirio yake na qadha na amri. Kuna sunna ambayo inaitwa sunnatu alibtila. Hii ni miongoni mwa sunan za Allah azza wa jalla alkauniyya alqadariyya. Sunnatu alibtila ni sunna ya kila mja kupewa mtihani, ya mja kutahiniwa, ya mja kuangaliwa daraja yake ya imani, kuangaliwa ukweli wa imani alionayo, kuangaliwa istiqama, kuangalia ukweli wa alaka alionayo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na ukweli wa kumfuata kwake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama baada ya kumwamini na kusema kwamba anampenda Mtume Muhammad alaihi salatu wassalam. Sehemu ambayo tutazungumza katika khutba ya leo chini ya maudhui haya sunnatu alibtila, ambayo kwa hakika ni maudhui ndefu katika aqida, ni maudhui pana inayoshikana na masala ya tauhid na masail mengine mbalimbali ya kisheria, lakini kwa sababu ya wakati tutazungumzia sehemu moja katika maudhui haya ambayo ni alhikmatu min sunnati alibtila min Allah tabaraka wa taala. Hikma ya Allah azza wa jalla kutuletea sisi wanadamu waja, kutuletea sunna ya ibtila, sunna ya kupewa mtihani. Nyuma yake kuna hikma ya mambo gani? Tukitizama Qur'an na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallama na maneno ya wanazuoni, hikma zifuatazo zinajitokeza kwamba ndiyo hikma nyuma ya Allah azza wa jalla kumletea mja wake au kumteremshia mja wake mtihani. Hikma ya kwanza ni tahqiqu wa idharu al-ubudiyya lillahi tabaraka wa taala. Hikma ya kwanza ya mja kupewa mtihani, mja kufikiwa na misiba, mja kupata misukosuko mbalimbali ya maisha. Hikma yake ya kwanza kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni idhar wa tahqiq al-ubudiyyati lillahi tabaraka wa ta'ala, ni kudhihirisha kutoka kwa yule mja na kuonesha uhakika wa uja wake kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwamba yeye ni mja. Hii ndio hikma ya kwanza, kwamba Allah azza wa jalla ataka kudhihirisha ya kwamba kila mmoja wetu ni mja wake yeye Allah azza wa jalla aliyemuumba, na ndio maana tunaletewa misukosuko mbalimbali na mitihani ya kila aina na balaa za kila sampuli, zingine za kheri kulingana na vile sisi tunavyoona, na zingine ni za shari kulingana na sisi tunavyofahamu. Maana mitihani hii na ibtila inakuwa kwa kheri na kwa shari, kama alivyosema Allah azza wa jalla, wanabluukum bisharri wal khairi fitna wa ilaina turja'un. Kwa hiyo hikma ya kwanza, ikhwata al-iman, ni kudhihirisha uja wa kiumbe, kwamba kiumbe huyu ni mja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na ubudia ni moja katika malengo makuu ya Allah azza wa jalla kuumba viumbe vyake, ni kwa sababu ya kupatikaniwa kwa ubudia, ni kwa sababu ya kwamba mja arudi kufahamu kwamba yeye ni mja wa Allah azza wa jalla, ameumbwa na ndani ya ubudia hiyo kuna unyenyekevu wa kumnyenyekea Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumwabudu. Ndipo hapa ambapo Allah subhanahu wa ta'ala atuambia katika Qur'ani kwa mfano, wa minan nasi man ya'budu Allaha ala harfin fa in asabahu khairun itma'anna bihi wa in asabathu fitnatun inqalaba ala wajhihi khasira ad-dunya wal akhirah. Hii ndio hikma ya kwanza. Ikitokea balaa, yakija misukosuko, ikija kwa mja, misiba ikiteremka kwa waja ya aina mbalimbali, basi watu hugawanyika katika grupu na sampuli mbili. Aina ya kwanza ya watu wanapofikwa na mitihani ya Allah azza wa jalla na misukosuko, ni wale ambao man ya'budu Allah ala harfin, ni yule ambaye kumwabudu kwake Allah azza wa jalla, ubudia yake kwa Allah azza wa jalla na unyenyekevu ni ule ambao upo katika shaka, huwa unaregarega, haupo imara wala haujasimama katika maadili ya udhabiti. Kwa hivyo yeye mja huyo ni kwamba yupo katikati, anaregarega, ala harfin ay ala shakkin, ala irtiyab. Fa in asabahu khair, mja huyo akifikwa na khairi ya Allah subhanahu wa ta'ala na mambo mazuri, itma'anna bihi, roho yake hutulia kwa khairi ile, nafsi yake inapumbazika kwa ile khairi aliyoteremshiwa na Allah azza wa jalla, na huwa na raha. Lakini mja huyo huyo, wa in asabathu fitnatun, akilipatwa na misukosuko na fitna, mambo ya shari na balaa, inqalaba ala wajhihi, hugeuka upande wa pili, hugeuka upande wa pili, akawa hamtambui wala hamjui tena Allah subhanahu wa ta'ala, yule yule ambaye jana ndiye aliyemneemesha kwa ile khairi aliyokuwa nayo. Lakini leo kwa sababu mja huyu amefikwa na misukosuko na mitihani, sasa amegeuka, inakuwa Allah subhanahu jalla jalalu hamtambui tena. Huenda akaritadi, huenda akaingia katika mambo ya ushirikina, huenda akasema maneno yasiyofaa, maneno ambayo yanaweza kumtia katika kufru, maneno ambayo yaweza kumharibia imani, maneno ambayo yanaweza kumtilia dosari katika tauhidi yake. Na mja huyo akifikia hapo, khasira dunya wal akhirah, atakuwa amepata khasara ya dunia na khasara ya akhirah. Hikma ya pili, ayuha alikhwa alkiram, ya Allah azza wa jalla kutuletea misukosuko mbalimbali na misiba, maradhi, misukosuko ya ufukara na umaskini, misukosuko ya ukosefu wa mahitaji ya kibinadamu kawaida ambayo anayohitaji, misukosuko ya ukosefu wa amani, misukosuko ya vita na uadui. Hii yote ni balaa na misukosuko na mitihani huiteremsha Allah azza wa jalla kwa waja wake. Hikma yake ya pili, idharu at-tawadhu, wa fihi darsun fi at-tawadhu'i wat-tawakkul ala Allah tabaraka wa ta'ala wa tarku al-i'jabi bin-nafsi. Darsa ya pili, hikma ya pili ya Allah azza wa jalla kutupa mitihani, ayuha al-ikhwa al-kiram, ni ili kupatikaniwe darsa ya tawadhu, ili Muislamu ajifunze kuwa ni mnyenyekevu, kuwa humble down to earth, ni mja ambaye yuko chini. Wa tarku al-ijab bin nafs, na ili mja atoke katika fikra na katika hali ya kujiona nafsi yake ina ubora fulani, au kuona kwamba kutokamana na khairi fulani ambayo Allah azza wa jalla amemneemesha, basi yupo katika daraja fulani ya ukubwa, Na yupo katika daraja fulani ya utukufu. Kwa hivyo hakuna namna yoyote ambayo ataweza kufikwa na misukosuko au anaweza kudhalilika. Sasa ili Allah Azza wa Jalla apeleke funzo hili katika nafsi ya kila mu'min, analeta mitihani na misiba, analeta misukosuko mbalimbali, analeta misiba Allah Azza wa Jalla ili Muislamu apate funzo la kuwa humble, la kuwa mnyenyekevu. Tuachane na mambo ya kuwa na takabbur, kuwa na kibri, kuwa na ijab na kujiona wewe ndio wewe, wewe umefika na kuwashinda mbora zaidi kuwashinda wengine wote. Somo hili linajitokeza katika Qur'ani sehemu mbalimbali, lakini tuchukue sehemu moja kama mfano. Allah Subhanahu wa Ta'ala alipokuwa anawakumbusha Waislamu matukio yaliyotokea ambayo yalikuwa ni matukio yaliyokuwa na darsa nyingi ndani yake na mazingatio, yalikuwa ni matukio ya Hunain. Allah Azza wa Jalla akalisajili tukio hili katika sura Tauba, akawaambia Waislamu, na sisi tunasoma mpaka hivi leo, wa yauma Hunainin ay wadhkuru, nakumbukeni enyi waumini siku ya Hunain. Siku ya Hunain kulikuwa na nini? Idh a'jabatkum kathratukum, siku ambayo ule wingi wenu enyi Waislamu uliwahada, ule wingi wenu uliwadanganya, mkadhani ya kwamba hakuna namna ambayo mtashindwa katika vita kwa sababu mpo wengi. Mapambano mengi yaliyopita kule nyuma, kawaida Waislamu wanakuwa ni kidogo, tena saa zingine ni kidogo sana kushinda mushrikina na kushinda a'daul Islam. Vita vya Badri Waislamu walikuwa ni 300 na kuongeza kidogo. Wanazuoni wa sira na tarikh wanatuambia 313. Idadi ya kufar walikuwa ni 1000 na kitu. Yani kwa maana ya hesabu hiyo ni kwamba Muislamu mmoja katika mapambano hayo alikuwa anatakiwa kupambana na watu watatu kwa hesabu za kawaida. Lakini katika Hunain haikuwa hivyo. Waislamu walikuwa ni maelfu na maelfu, wengi sana. Vitabu vya tarehe vinatuambia walikuwa takriban 10,000. Akisimama mwanajeshi katika jeshi la Kiislamu, akiangalia nyuma haoni mwisho wa jeshi linakwisha wapi. Aliyoko nyuma akiangalia mbele haoni mwisho wa mwanzo wa jeshi linaanza wapi. Kadhalika kulia, kadhalika kushoto. Jamaa wakasema lan nughlaba al-yawm min qilla, siku ya leo hakuna namna yoyote sisi tutashindwa eti kwa sababu sisi ni kidogo. Ili tamko likakaa katika nafsi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu lilikuwa lina athari, kwa sababu lilikuwa ni tamko ambalo linaleta mazingatio makubwa kwa Waislamu mbeleni, na ikawa kama ambavyo Allah Azza wa Jalla amekadiria. Kwa sababu ya tamko hili na kwa sababu ya fikra ya ijab iliyowaingia Waislamu siku hiyo, Allah Azza wa Jalla katika mapambano ya Hunain akajalia Waislamu wakaadhibiwa kupitia kwa mikono ya wasiokuwa Waislamu. Mambo yakawalemea, mapambano yakawalemea, silaha zikawalemea, kwa sababu ambazo Allah Azza wa Jalla na kupitia kwa mbinu ambazo Allah Azza wa Jalla amezijalia. Ikawa Waislamu wanapata mashambulizi katika vita vya Hunain, wakiangalia wanaorusha mishale na mikuki hawaonekani wako wapi. Kumbe ni jamaa wamejificha katika majabali na katika majangwa, wana sehemu zao ambazo kawaida wao hujificha na kuwashambulia Waislamu vikali, mpaka Waislamu wakakimbia. Waislamu wakakimbia katika ardhi ya vita, pamoja na wingi wao, pamoja na ushujaa waliokuwa nao, pamoja na nguvu walizokuwa nazo, lakinnahum tawallaw, walikimbia kwa kauli ya Alhaq tabaraka wa taala.
Idh ajabatkum kathratukum falam tughni ankum shay'an, ule wingi wenu haukuwasaidia kitu chochote. Wadaqat alaykum al-ardu bima rahubat thumma wallaytum mudbirin, mambo yalipowageukia enyi Waislamu mlikimbia pamoja na wingi wenu. Somo lililoko hapa ikhwatal iman, kwa mkasa huu uliowafika Waislamu ni kwamba Allah azza wa jalla ametaka kutufundisha somo la tawadhu, somo la unyenyekevu, ya kuwa Allah azza wa jalla katika kila jambo ambalo analokupa kuwa mnyenyekevu, kuwa humble, tuwe down to earth kwa neema zote za Allah azza wa jalla. Amekuruzuku mali, kuwa mnyenyekevu katika mali yako. Amekupa neema ya ilmu, kuwa mnyenyekevu katika neema ya ilmu. Amekupa neema ya jah, neema ya hasab, neema ya nasab, neema ya cheo, neema ya madaraka, neema ya kadha. Hadhihi kulluha ni'am min Allah tabaraka wa taala, fatawadha lillahi azza wa jalla. Kwa sababu ukiingiwa na ijab, basi matokeo yatakutokea ni yale mazingatio ambayo Allah azza wa jalla anatuambia ndani ya Qur'an, mambo ambayo hayaridhii na mambo ambayo hayataki. Hikma nyingine ikhwata al-iman, katika hikma za ibtila, sunnatul ibtila, huwa alkashfu an haqaiqi nnasi wa maadinihim. Allah azza wa jalla kadhalika, katika sababu na hikma za kutuletea mitihani ni kwa sababu ya kupambanua na kufichua na kudhihirisha na kuonesha ukweli wa mtu. Maana iman ni jambo ambalo mtu yoyote na Muislamu yoyote aweza kulidai kwa kawaida, au mtu yoyote aweza kudai kwamba ana imani. Kwa upande wa madai ni jambo rahisi, kama vile mahaba, kumpenda Allah azza wa jalla ni jambo rahisi mtu kusema. Kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam ni rahisi mno mtu kusema kwamba ampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, min haythu ad-da'wa, min haythu az-za'm, min haythu al-intisab. Lakini wakati gani kunajulikana ukweli wa mapenzi hayo au ukweli wa madai hayo au uhakika wa maneno hayo yanayosemwa kwamba fulani ana iman na fulani ana tauhid na fulani anampenda Allah azza wa jal? Ni hina nuzuli albala, ni wakati wa kuteremka bala, ndipo mambo ya ukweli yanadhihirika. Allah subhanahu wa ta'ala katika sura nyingi ndani ya Qur'ani analikariri hili kwa lafzi mbalimbali. Atuambia kwa mfano katika sura Al-Ankabut, Alif Lam Mim, ahasiba an-nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun wa laqad fatanna alladhina min qablihim fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wa la ya'lamanna al-kadhibin. Kwani watu wanadhani kwamba wataachwa hivi hivi tu kwa kusema sisi tumeamini? La, ni kwa Allah azza wa jalla ataleta misukosuko na mitihani ili wajulikane wa kweli wa imani ni nani na wale waongo ni kina nani. Mitihani na misukosuko huja ili kupambanua mwenye imani ni yupi na mnafiki ni yupi. Fala ya'lamanna Allahu alladhina amanu wala ya'lamanna almunafiqin, ili walio na imani ya kikweli wajulikane, walio na unafiki wajulikane. Bila ya hivyo yasingewezekana haya kutokea. Angelikuwa mnafiki achanganyika na waumini na hajulikani kwamba ni mnafiki. Angelikuwa mrongo katika imani yake, aonekana kwamba ni mkweli katika imani ili hali ni mrongo. Hayawezi kujulikana. Ndiyo katika surat Ali Imran Allah azza wa jalla atuambia liyamiza Allahu al-khabitha min at-tayyib wa yaj'al al-khabitha ba'dahu ala ba'din fayarkumahu jami'an. Kwa hiyo haya malengo lazima Allah azza wa jalla ayadhihirishe, na ndiyo hikma ya Allah azza wa jalla kuteremsha balaa na masaib. Al-Fudayl ibn Iyad Rahmatullahi ta'ala alayhi katika tabiina asema, annasu fi afiyatin madamu masturina, watu kawaida wako katika afya, wapo katika usawa maadamu wamestirika. Fa idha nazala bihimul bala, lakini siku balaa inapoteremka kuwateremkia watu, msiba ukija, sukosuko ukija, mtingisho ukiteremka, dhaharat haqaiquhum, uhakika wa watu nadhiri na ukweli wa watu nadhihiri. Fasara almu'minu ila imani wa sara almunafiqu ila nifaqihi. Sukosuko ukija, mtingisho ukija wa Allah azza wa jalla na balaa, basi ndipo pale uhakika wa watu unajulikana. Mu'mini ataelekea katika imani yake na mnafiki ataelekea katika barabara yake ya unafiki. Ni kutokamana na ule ukweli wa imani ambayo kila mmoja wetu anao, na ule msukosuko kila mmoja ataubeba vipi Allah azza wa jalla atakapoteremsha. Qultu ma sami'tum wa astaghfirullah alazim li wa lakum fastaghfiruh. Alhamdulillah alwahid alahad alfard as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'du, faya ayuha almuslimun, hikma nyingine miongoni mwa hikma za ibtila, sunnatul ibtila ya Allah tabaraka wa taala ni tadhkiru nnas bidhunubihim. Hikma nyingine ya Allah azza wa jalla kutupa mitihani hii mbalimbali, kutuonja kwa kila aina ya msukosuko na misiba. Wengine wetu ufaulu na wengine wetu katika sisi huanguka, ni kwa sababu ya kumkumbusha mja juu ya makosa aliyoyafanya na madhambi aliyoyatanguliza mbele Allah subhanahu wa ta'ala. Sote wanadamu ni wenye kukosea, sote waja wa Allah azza wa jalla ni wenye madhambi. Hakuna binadamu anayeweza kukiri na aliye na ujasiri wa kusema kwamba mimi sijamkosea Allah subhanahu, wala mimi sifanye madhambi. Ya ibadi, enye waja wangu, innakum tukhtiuna bil-laili wan-nahar, hakika yenu nyinyi mnafanya makosa usiku na mchana. Wa ana aghfiru dhunuba jami'an, na mimi ni mwenye kusamehe madhambi yote. Fastaghfiruni, basi niombeni msamaha. Allah azza wa jalla atuletea misukosuko, ikhwatal iman, ni kwa sababu ya sisi tukumbuke madhambi yetu. Madhambi mengine ni mengi, madhambi mengine ni makubwa, yamefichamana, watu hawayajui, hawayaone. Madhambi mengine ni mazito mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa huenda akamletea mja mmoja au watu katika jamii msukosuko ili wapate kufikiria yale makosa walioyafanya. Wama asabakum min musibatin fabima kasabat aydikum, na misiba yanayowafikeni enyi waja ni kutokamana na yale makosa mlioyafanya nyinyi wenyewe. Wayafu an kathirin, na Allah azza wa jalla ni mwenye kusamehe mno kwa wingi. Dhahara alfasadu fil barri wal bahri bima kasabat aidi nnas liyudhiqahum ba'd alladhi amilu. Ufisadi umedhihiri, uchafu umedhihiri katika bara, nchi kavu na bahari, kutokamana na yale mambo ambayo watu wenyewe wameyachuma na wameyafanya kwa mikono yao. Hayo ameyateremsha Allah azza wa jalla katika misiba, katika balaa, katika uqubat na mengineo, liyudhiqahum ba'd alladhi amilu, ili Allah azza wa jalla awaonjeshe kidogo tu au baadhi ya yale makosa walioyafanya. Wa misiba ni sababu kubwa Na ni somo kubwa la Muislamu kurudi kwa Mola wake Jalla Jalalu, kuangalia wapi tumemkosea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waislamu ni mwepesi wa kurusha lawama za misiba na lawama za mabadiliko katika maisha na misukosuko katika mambo mengine ya kilimwengu. Bei za vitu zimepanda, tunaangalia sababu za kupandisha bei ni nini, nani aliyepandisha bei katika wanadamu na waja. Bidhaa zimepungua, bidhaa zimezidi, uongozi umebadilika, kuna mambo ambayo yamepelekea katika hayo kutokea. Ufukara umezidi, umaskini umezidi, balaa zimezidi, misiba mengi imetokea. Lakini si aghlabu kwa Waislamu kukaa na kutafakari kwamba huenda haya yanayotufikia hivi sasa ni risala, ni message kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kwamba sisi tunatakiwa turudi kwake Jalla Jalaluhu, kwa sababu yeye ndiye aliyesema liyudhiqahum ba'd alladhi amilu la'allahum yarji'un. La'alla, huenda waja wakarudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Madhambi ya ulawiti yameongezeka katika jamii, madhambi ya uzinifu yameongezeka katika jamii, watoto wa haramu wameongezeka katika jamii, uchafu umezidi katika jamii, alaka za mume na mke nje ya sheria zimeongezeka katika jamii, uongo na udanganyifu umeongezeka katika jamii, kazini na kwengineko. Ukosefu wa amana na kuaminiana limekuwa ni jambo la kawaida. Mpaka leo mwaminifu amekuwa ni mtu atafutwa kwa darubini katika jamii. Dhulma, uhasama na unyanyasaji katika biashara, katika mali na katika mambo mengine ya haki za wanadamu na wanadamu wenzi wao, katika urathi na mengineo, yamekuwa ni kama mambo ya kawaida. Lakini haya yote ni kwamba sisi tuzingatie la liyudhiqahum ba'd alladhi amilu la'allahum yarji'una, ili tupate kurudi kwa Allah azza wa jalla. Na kadiri ambayo tutakuwa mbali zaidi na Allah subhanahu wa ta'ala, basi tuelewe kwa mujibu wa maneno haya matukufu ya kwamba tutazidi kufikiwa na haya ambayo Allah azza wa jalla ametuambia. Maana yeye alipoanza aya hii kwa kusema dhahara, imedhihiri. Madha alfasad, ni kwa sababu ya yaliyochumwa na sisi wenyewe mikono yetu. Kwa hiyo kadiri ambayo tutakuwa mbali zaidi na Allah azza wa jalla, kudhihiri huko kutaongezeka na uchafu utazidi kuongezeka na madhambi yatazidi kukithiri, hayatopungua. Sisi twanang'ana kutafuta sababu huku, kumbe sababu ziko kwengine ambako sisi tumeghafilika. Na sababu kubwa ni kurudi kwa Allah subhanahu jalla jalaluhu. Ayuha almuslimun, hikma ya mwisho tunamalizia nayo khutba hii, wala sio hikma ya mwisho ya sunnati al-ibtila, zipo kadhaa na kadhaa bado zinaendelea, lakini tunamalizia khutba hii kwa sababu ya wakati. Na hikma hii ya mwisho ni alkashfu an haqiqati dunya wa mataiha alghurur. Allah azza wa jalla kadhalika, katika sababu ya kutuletea mitihani na misukosuko ni kwa sababu ya kutuonesha ukweli wa dunia hii. Hii dunia, kuna Waislamu wengi katika sisi hatujaielewa hii dunia ukweli wake ni vipi. Kuna Waislamu wengi ambao dunia hii inawapeleka mbio sana. Kuna Waislamu wengi ambao wanaitazama dunia hii kwamba ndiyo malengo ya wao kuumbwa, kama ilivyokuwa mtazamo wa waliopita kabla ya ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mayahudi, dunia hii kwao ndio ilikuwa mwisho wa mawazo, wengi katika wao. Wala tajidannahum ahrasa nnasi ala haya Huwezi kumwona mtu anapupa sana katika maisha na kupigania kuishi katika maisha haya kumshinda Myahudi, huwezi kumwona. Sasa ikiwa Muislamu bado hujaelewa hii dunia ni nini, dunia hii ni kitu gani mbele ya macho yako, tutapata tabu na tutafeli katika mitihani mengi ambayo Allah Azza wa Jalla huteremshia. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatupa aya ambayo ni mulakhas, summary ya haya yote kwa ufupi, aya moja tu. Wama hadhihi alhayatu ad-dunya illa lahwun wa la'ib. Katika lugha ya Kiarabu ukisikia wama inafuatwa na illa, hiyo inaitwa adatu hasri. Tena ina nguvu kushinda inama. Hayakuwa maisha ya dunia illa lahwun wa la'ib, isipokuwa ni mchezo, ni upuzi na mchezo. Bas, hii ndiyo summary ya maisha ya dunia kwa ufupi kabisa. Ukiambiwa eleza maisha ya dunia kwa mkato, jawabu ndio hii: lahwun wa la'ib. Sasa ukitaka kujua maisha ya ukweli yako wapi, wa inna ad-dara al-akhirata la hiya al-hayawan, maisha ya akhira ndiyo maisha ya ukweli, ndiyo maisha ya uhakika. Haya ni maisha ya mchezo, maisha ya udanganyifu. Sasa Allah Azza wa Jalla hutuletea mitihani na misukosuko ili tuweze kulielewa hilo, ili tuelewe ya kwamba ad-dunya daru mamar, dunia hii ni pahala pa kupita, si pahala pa qarar kuja kukaa na kuishi milele. Kila siku wawaza ukiwazua, kila siku wakaa ukipanga ukipangua, panga na ukipangua katika dunia hakuna ubaya, lakini zaidi ya vile unavyopanga na ukipangua katika dunia, panga zaidi kuhusiana na akhira yako, utaelekea vipi? Yule sahabi aliyekuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliuliza, mata saa ya Rasulullah, qiyama ni lini? Akaulizwa, madha a'adatta laha, wewe unayouliza kuhusu qiyama ni lini, qiyama umekiandalia nini? Umejiprepare vipi kwa hiyo qiyama unayoiuliza kwamba ni lini? Ili tuelewe ikhwatal iman kwamba hii misukosuko Allah azza wa jalla hutufikishia ni kwa sababu ya kufahamu hili kwa undani kwamba dunia hii si jambo ambalo sisi Waislamu tunatakiwa tulibebe katika vifua vyetu na mioyo. Ni jambo la kutuhuzunisha na kutuletea furaha, ni jambo ambalo ndilo tunaloliwekea himma na hamu yetu yote katika maisha. Sivyo alivyotufundisha Allah subhanahu jalla jalaluhu, bali anatuambia wa inna ad-dara al-akhirata la hiya al-hayawan. Lakini hili si kila mtu anayejua. Allah azza wa jalla asema law kanu ya'lamuna, ikiwa watu watakuwa na ilmu juu ya hilo ya ukweli. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم انصر المسلمين المستضعفين في غزة، اللهم انصر المجاهدين في سبيلك في أرض فلسطين، اللهم انصرهم على أعدائك أعداء الدين، اللهم انصرهم على الصهاينة الغاصبين الظالمين، اللهم كن لهم مؤيدا وعونا ونصيرا يا عزيز يا حكيم. اللهم إنا نسألك فضلك وكرمك وجودك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله فهجرته
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
امرأتي.